Madini. Ametoa semina na mafunzo mbalimbali kwa wachimbaji wadogo, lakini kubwa amefungua soko la madini hapa hapa Bukombe akitekeleza maagizo ya Rais, na yeye kama waziri wa madini sekta hiyo hajaiacha hapa Bukombe. Doto oye! Lakini mmeona ameendelea kusimamia 10% ya mikopo kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, nikianza kuyaorodhesha mazuri ya Doto Biteko, mazuri ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ninaamini nitakesha hapa mpaka asubuhi. Chukue nafasi hii kuwaomba wanabukombe, kwanza muungeni mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, jembe la nguvu. Na kumuunga mkono rais wetu ni kuendelea kumwombea na kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Muungeni mkono msaidizi wa rais kwenye wilaya yenu ambaye ni DC wetu Saidi Nkumba. Waungeni mkono viongozi wa chama na viongozi wengine wa serikali. Lakini kubwa, muungeni mkono mbunge wetu Doto Biteko leo na hata mwakani, na yeye aweze kubaki akiwahudumia wana Bukombe kwa kazi hizi nzuri anazozifanya. Biteko anatukusanya sisi wote kwenye mashindano haya makubwa. Mashindano makubwa kweli haya yamewakusanyisha ndugu zetu wa Bukombe kwa kiasi kikubwa. Pamoja na shughuli zote za maendeleo, hajasahau masuala ya michezo. Michezo ina faida kubwa. Faida ya kwanza, michezo hii inaweza kutoa ajira. Vijana ninyi ambao mmecheza hapa leo, kuna baadhi yenu nimewatamani hata mimi niwachukue kwenda Peramiho. Mmecheza mpira mzuri sana. Vilabu vikubwa vina uwezo wa kuwachukua na mkapata ajira. Lakini michezo hii inatoa chachu ya ongezeko la uchumi. Hapa tumekutana leo na mwezi mzima wa michezo, wafanyabiashara wadogo wadogo wamefaidika kwa kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo mbunge wetu Doto Biteko amesaidia mzunguko wa fedha kwenye jimbo kwa kuhamasisha michezo na wafanyabiashara kuweza kuuza bidhaa zao.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.